Hello wadau wetu wa KingoFarm, tunawakaribisha tena kwenye chaneli yetu. Sasa wafugaji wengi wamezoea kuona msonobari maeneo mengi sana. Huu mti nadhani unaitwa msonobari, majani kama hayo ambayo unayaona hapo kwenye video. Huo mti maeneo mengi wanaita msonobari, lakini nadhani kwa jina la kisayansi unaitwa lusina. Majani huwa tunaita majani ya lusina. Ukisikia lusina basi ila maeneo mengi ili jina halitambuliki kama lusina, linatambulika kama msonobari. Sasa haya majani watu wengine wanayaona lakini wanayapuuzia. Haya majani yana faida nyingi sana kwa kuku na ni muhimu sana ukawa unawapa kuku wako majani kama haya. Na leo hii nisikilize mpaka mwisho nikupe faida ambazo kuku atapata kama utakuwa unampa haya majani ya msonobari. Kitu cha kwanza, majani ya msonobari yanaongeza virutubisho ambavyo ni muhimu sana kwa kuku. Yana protini kwa kiwango kikubwa, kwa hiyo yanaweza kuwa mbadala wa vitu ambavyo vina protini. Kwa mfano, ilitakiwa labda ununue soya pamoja na dagaa, labda kilo kadhaa za soya na dagaa. Tunajua soya na dagaa huwa tunaweka kwenye chakula cha kuku kwa ajili ya kuongeza protini. Sasa ikafika sehemu labda kilo kadhaa zikafeli. Zingatia, usitumie hii kama full protein. Yani full protein wewe utumie majani ya lusina au msonobari, hapana. Hii hapa huwa inaenda kuongezwa kama supplement. Kwa kiasi kidogo sana inaenda kufill au kujaza lile gap la protini ambalo linaweza kuwa limebaki. Kwa mfano, katika kununua huku soya pamoja na dagaa ukawa umekwama labda kilo kadhaa, utachukua kiasi kidogo cha haya majani ya lusina utaweka ili aende akaongeze ile protini ambayo inaweza ikawa haijakaa sawa kwenye kile chakula chako. Kwa wale ambao mnatumia formula za kwenye kitabu chetu, kuna kile kipengele tumeweka majani. Tunawekaga mlonge, lusina na unga wa maganda ya ndizi. Yote hii huwa tunaweka kwa sababu ya kufili lile gap la protini, ile protini iwepo, lakini huwa tunaweka katika kiwango kidogo sana. Usitumie full majani ya lusina kama mbadala wa protini. Labda hutaki kununua soya au dagaa ukasema unaenda kuweka kilo zote zile za majani badala ya soya au dagaa, hapana. Hii hapa ni mbadala, ni ndio sio mbadala, ni supplement, kitu ambacho kinaenda kuongeza na kuwafanya kuku wako wawe imara zaidi. Ukizidisha kuwapa kuku majani haya pia huwa yana athari. Kuku unakuta wananyonyoka sana manyoya, yani manyoya yao huwa yanakuwa yanatoka sana ukizidisha kuwapa majani kama haya ambayo huwa yanakuwa yana protini. Kwa hiyo huwa tunaweka katika kiwango kidogo kwa ajili ya kubalance ule mchanganyo, lakini pia kwa ajili ya kuwafanya kuku wako wawe imara zaidi. Ila kiwango ni kidogo, hatuweki kiwango kikubwa. Tunaweka protini yetu, lakini tunaenda kuongeza. Tunapunguza kiwango kidogo cha protini, tunaongeza huu unga wa majani ya lusina, lakini pia unaweza kutumia mlonge. Kama ulipo hapana msonobari pana mlonge, unaweza kutumia majani ya mlonge. Kwa hiyo haya majani yana protini lakini pia yana madini mbalimbali. Kwa mfano kwenye haya majani kuna madini ya calcium, kuna madini pia ya magnesium, lakini vile vile kuna madini ya potassium ambayo ni muhimu sana kwenye ukuaji wa kuku, kuwafanya waweze kuwa imara kwenye mifupa yao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo utavipata kwenye haya majani ya lusina au msonobari. Lakini pia faida nyingine ambayo tunaipata kwa kutumia haya majani ya msonobari, huwa yanapunguza gharama za chakula. Kama ulipoona ile sehemu ya protini kidogo inapungua, inahamia kwenye haya majani. Lakini kitu kingine pia huwa haya majani yanawafanya kuku wawe tofauti, wale kuku ambao umewafuga bila kuwapa majani na wale ambao unakuwa umewapa majani. Kama huwa unawapa huu msonobari, huwa kunakuwa kuna utofauti, kwa sababu haya majani ukiwa unawapa kuku kwenye nyama na mayai lazima kuwe kuna tofauti, kuna utofauti kwenye nyama na mayai. Kama kuku wako hawajawahi kutaga mayai ambayo yana kiini cha njano, ukiwapa haya majani kile kiini kitakuwa cha njano, lakini pia hata lile gamba lake la nje litakuwa ni gumu. Kwa hiyo utaona kuna kautofauti kama umeanza kuintroduce haya majani ya lusina kwenye chakula chao. Na mara nyingi sana huwa tunashauri waweke watu kwenye chakula, kwa sababu kwenye maji unaweza ukawapa ukazidisha kipimo, na kama kwenye maji utataka utumie kipimo, basi hapo mbele nitakuelekeza kipimo sahihi cha kuweka kwenye maji. Lakini pia kama utakuwa unayaweka labda kuku wayadonoe wenyewe, basi pia huwa tunaweka kwa kiwango kidogo sana kuku wayadonoe, kwa sababu haitakiwi yazidi pia kwenye miili yao. Na hata kwenye kuku wa nyama, kama unawapa majani ya lusina, kutakuwa kuna utofauti wa rangi ya nyama kwa yule mtu ambaye anampa haya majani ya lusina na asiyekuwa anampa majani ya lusina. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kuku atabenefit kama utakuwa unampa haya majani ya lusina au msonobari.
Lakini pia kitu cha muhimu cha kuzingatia ni vipimo. Unapowapa haya majani ya kuku, vipimo. Kwa wale ambao wanatumia vitabu vyetu kwenye formula, unatumia formula ile ile kama ilivyo, na uanze kuwapa kidogo kidogo huku ukiendelea kuobserve kuku wako wanaendeleaje, kwa sababu ukiwahi kuwapa haya majani mengi ukakuta kuku wako wananyonyoka sana manyoya, basi ujue ile shida imesababishwa na wingi. Ndio maana huwa tunaweka kwa kiwango kidogo kidogo. Lakini kama utakuwa unachanganya kwenye maji, basi unachuma haya majani yaweke kwenye kile kikombe cha nusu lita, ya jaze mle, yashindilie vizuri kabisa, kaya blend, alafu nenda kaweke kwenye maji lita 20. Kipimo tumia hicho kama unaweka kwenye maji. Kama unafanya kuwaning'inizia, basi kata majani yako kiasi, wafungie kuku wawe wanadonoa, yasiwe mengi, wadonoe tu kidogo kidogo ili waweze kupata vile virutubisho, kwa sababu hawahitaji kwa wingi sana. Na kitu kingine jamani, niwakumbushe KingoFarm tuna vitabu. Kama hapo nilivyozungumzia formula za chakula, hizo formula unazipata kwenye vitabu. Tuna vitabu vyetu vinavyokupa mwongozo wa kutengeneza chakula, kuwatibia kuku kwa mimea, ambao vinaweza vikakusaidia ukafuga kwa urahisi kabisa bila kutumia gharama nyingi kwenye ufugaji. Tuna kitabu cha safari ya ufugaji, kinakupa mwongozo wa kumfuga chotara na layers. Tuna kitabu cha tiba za asili. Tiba za asili tuna matoleo mawili, toleo la kwanza na toleo la pili. Hivi vyote ni muhimu. Kama wewe una toleo la kwanza, basi tunakukumbusha tumeleta na toleo la pili ambalo ni maboresho ya toleo la kwanza na muendelezo wa toleo la kwanza. Kwa hiyo hivi vyote ni muhimu, lakini kuna vitu fulani tumeenda tunaviongeza pale kwenye toleo la pili ambavyo kwenye toleo la kwanza havipo, na ile mimea ambayo ipo kwenye toleo la kwanza kwenye toleo la pili pia haipo. Kwa hiyo tumeweka vitabu hivyo vyote viwili ni kwa sababu ya tafiti huwa zinafanyika kila baada ya miaka kadhaa. Miaka 3 ya nyuma tulitoa toleo la kwanza, na hii miaka ya hivi karibuni tumetoa toleo la pili. Kwa hiyo kama una toleo la kwanza, nunua na ile toleo la pili ili uweze kuwafuga kuku wako vizuri kabisa na ujue mambo mengi yanayohusiana na mimea kwa kuku. Lakini pia tuna kitabu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji, kinakupa mwongozo wa kumfuga kuku wa kienyeji kuanzia kifaranga mpaka anakuwa mkubwa. Na pia tuna kitabu cha ufugaji wa broiler, kimeelekeza namna ya kumhudumia broiler kuanzia day 1 mpaka unampeleka sokoni. Pia tuna kitabu cha booster za asili, kina ratiba ya kuwapa booster za asili kila siku kuku wako. Yaani ukiamka asubuhi unajua kabisa leo ni Jumatatu, niwape 1, 2, 3 kuku wangu. Leo Jumanne nifanye hiki. Kama ni kuku wa mayai tumeelekeza ratiba yake, kama ni kuku wa nyama pia tumeweka ratiba yake pamoja na formula ambazo zitawafanya waende vizuri. Kama kuku wako hawatagi, wana changamoto ya kutaga, au kama kuku wako wamedumaa, tutafute KingoFarm tukuuzie hiki kitabu cha booster. Ndani ya siku 7 tu utakuja utoe matokeo na utafurahi. Tena kama kuku wako wamekusumbua sana kutaga sasa huu msimu wa baridi, kuwa tayari kulipia hii 10,000 ni kutumia hiki kitabu cha booster. Ukifanya ndani ya siku 7 tu utakuja na matokeo mazuri kabisa. Kuku aina yoyote inaweza kuwa layers, chotara, kienyeji, ila kama ana changamoto hatagi, au kama kuku wako wamedumaa, tutafute tukuuzie hiki kitabu. Ni muhimu sana kama una changamoto hii. Lakini pia kama unataka kuongeza utagaji kwa kuku wako, pia hiki kitabu kitakusaidia sana, na gharama yake ni ndogo ya vile vitu vya asili ambavyo vimeandikwa mle, vina gharama ndogo sana, vingine haununui kabisa, unachuma bure, unatengeneza, unawapa na matokeo yanakuja kuwa mazuri kabisa. Lakini pia tunauza incubator nzuri za kisasa, hardboard full automatic, na tunakupa msaada wa karibu kabisa ukinunua kwetu incubator. Tunakupa elimu ya kutosha ya kuitumia, tunakusimamia kuanzia unapoweka mayai mpaka unapata vifaranga, na tunakuweka kwenye kundi la watu walionunua incubator ili tuwe tunawapa msaada wa karibu pindi watakapohitaji au pindi watakapokutana na changamoto, ili tuweze kuwasaidia hatua kwa hatua mpaka kumaliza ile changamoto. Kwa hiyo KingoFarm utaona jinsi ambavyo huduma zetu ziko vizuri sana. Kila kitabu gharama yake ni 10,000 tu. Ukilipia tunakutumia soft copy ya kitabu kwa njia ya WhatsApp. Pia kwenye kundi la WhatsApp unalipia ada ya shilingi 8,000. Tuna kundi ambalo linatoa darasa la uleaji wa vifaranga. Sisi tunatotolesha vifaranga, wengine tunaagiza kwenye makampuni, tunaanza kuelekeza kuanzia day 1 mpaka wanakuwa wakubwa, tunawahudumia vipi. Utapata pale ile elimu ya uleaji wa vifaranga. Pia kama una maswali ukiuliza utajibiwa, na pia kama unahitaji ushauri ukiwa umelipia hii ada ya 8,000 utapewa ushauri unaohusiana na ufugaji. Kama unahitaji hizi huduma, chukua namba kwenye video na utupigie au ututumie ujumbe. Usisahau tuna incubator nzuri na za kisasa ambazo zitakufanya wewe uwe mfugaji mkubwa sana, kwa sababu incubator zetu ni tofauti kabisa na zile za Mchina. Hizi zina operate vizuri kabisa na unapata vifaranga kwa asilimia zaidi ya 90. Usisahau kama unataka elimu ya mafunzo, kama unataka vitabu, kama unataka incubator, tutafute KingoFarm, tutakuhudumia vizuri kabisa.